Pasina shaka ubuheri wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, ni kualike katika dakika 30 za kuweza kuyafahamu yale yaliyojiri katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Klabu ya soka ya Simba imetangaza kwamba mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Gendarmerie ya Niger sasa utachezwa saa 4 kamili usiku, tofauti na muda wa awali uliotangazwa wa saa 1 kamili jioni. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally ameeleza sababu za mabadiliko hayo ya muda wa mechi.
Mechi hii awali ilipangwa kuchezwa majira ya saa 1 kamili usiku, lakini kumekuwa na mabadiliko ya muda baada ya majadiliano ya muda mrefu na maridhiano ya pande zote tano, kwa maana ya Simba Sports Club ambaye ni mwenyeji wa mchezo huu, US Gendarmerie ambaye ni mwenyeji wetu katika mchezo huu, ASEC Mimosas ambaye ni mshiriki mwenza nasi kwenye kundi D, pamoja na RS Berkane ambaye pia naye ni mshiriki mwenza kwenye kundi D, pamoja na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa pamoja tumekubaliana kwamba mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie uwe saa 4 kamili usiku. Na kwa nini saa 4 kamili usiku? Lengo ni kwamba michezo yote ya kundi D ama michezo yote ya kumalizia inachezwa muda mmoja. Mchezo wa kundi D yote kwa pamoja itachezwa muda mmoja. Kwa hapa nyumbani saa 4 kamili usiku, lakini kwa Morocco ni saa 2 kamili usiku. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Simba kwamba tuanze kujiandaa sasa na muda huu mpya wa saa 4 kamili usiku. Kama ambavyo mnafahamu wana Simba, klabu yetu ndio imekuwa ya kwanza kwenye kila kitu. Kwa hiyo sisi ndio tunakwenda kuwa klabu ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki na ujumla kucheza majira ya saa 4 usiku. Ni klabu ya kwanza Tanzania, na hiyo ndo maana ya timu kubwa. Unacheza mida kikubwa, unacheza mida ambayo watu wote mmetulia, mnatazama timu kubwa ikiwa dimbani siku hiyo. Kwa hiyo ni wakaribishe wana Simba saa 4 kamili usiku kuishuhudia mnyama akitafuta robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Pengine iwapo mashabiki wanaohofia kufika uwanjani saa 4 usiku, lakini meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amethibitisha kwamba uongozi wa klabu umeshawasiliana na jeshi la polisi na kila kitu kitakuwa kizuri.
Tumezungumza na jeshi la polisi na wametuahidi kwamba kulingana na ukubwa wa mechi yenyewe na ugumu wa huo muda wataongeza askari wengi wengi kweli kweli, hasa eneo la nje ya uwanja, kuanzia kwenye geti kuu, kwenye geti hili point A na geti la point B, maeneo yote yale kutakuwa na askari wa kutosha. Shabiki atakuwa huru kushuka anakoshuka, anaingia uwanjani, anakwenda kuangalia mechi. Vivyo hivyo na saa ya kutoka. Tena saa ya kutoka ndio makini wa askari utaongezeka zaidi, kwa sababu ndio watu wanatoka wengi kwa pamoja. Kwa hiyo eneo lote lile la uwanja kuanzia kwenye kona huku ya Duse hadi kwenye kona huku ya Mataa, eneo lote lile litakuwa chini ya ulinzi mkali kuhakikisha kwamba hakuna mwanasimba yoyote, hakuna shabiki yoyote anayepata shida yoyote ya kiuhalifu, anayepata adha yoyote ya kiuhalifu.
Katika hatua nyingine, Simba itaendelea na kampeni ya hamasa ya mashabiki na hapo kesho safari hii ni ndani ya treni kutokea kituo cha Kamata Posta hadi Pugu, kisha Pugu kurejea Kamata Posta. Mambo yatakuwaje? Ahmed Ally anafafanua zaidi.
Kesho majira ya saa 12 asubuhi tutaendelea na kampeni yetu, na safari hii tutaifanya kwenye treni maarufu treni ya Mwakembe, ambapo tutaondoka hapa station Kamata, tutakwenda mpaka Pugu. Hiyo itakuwa ni kwa ajili ya kwenda tu. Saa ya kurudi kutoka Pugu sasa treni imekula nyomi ya watu wa Pugu, watu wa Gongo la Mboto, watu wa Kitunda, watu sijui wa Kivule, wamejazana kwenye treni.
Pale sasa tunaliwasha bala letu pale, napiga ngoma za kutosha, na shangilia za kutosha, tunaimba vya kutosha, na kama kawaida tuko na mawakala wa N-Card ambao wanakuja kuuza tiketi mle mle. Kwa hiyo wale ambao wanatumia usafiri wa treni, kesho tutawauzia tiketi ndani ya treni humo humo, huku vile vile tukiendelea kuselebuka na mangoma yetu.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF kupitia kwa mkurugenzi wa mashindano Salum Madadi limeomba Watanzania kuiunga mkono Simba katika mchezo wa Jumapili dhidi ya US Gendarmerie.
Lakini sisi upande wetu kama shirikisho ni kuwashauri wa Tanzania wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo huo, kuwapa hamasa sasa vijana wetu wajitokeze kwa wingi zaidi kwenye mchezo huo, angalau kuwazidishia hofu wapinzani wetu. Maanake jinsi mnavyojazana, najua hapa kuna shughuli.
Ile crowd ya mashabiki.
Yeah. Na jinsi wanavyo kimataifa wanavyoeleweka uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Yeah. Sasa tukichanganya na wingi wetu tutakuwa sisi na mchezaji wa 12. Niwashauri sana Watanzania wajipange katika hilo, wana Dar es Salaam na mikoa ya jirani na hata wale wanatoka mbali, tuhudhurie mchezo huo ili kwa pamoja tushirikiane kuwafanya Simba wavuke hatua hiyo.
Ndio.
Sisi tunafanya kila tunaloliweza, tunapaswa kulifanya kama TFF, na tunajitahidi kila tunapokuwa na nafasi ya kuwafanyia jambo wageni tunawafanyia kama kwa viwango vinavyotakiwa, kiasi naamini mwisho wa siku wasipate sababu kwamba sisi tulikosa hiki, tulikosa hiki, tulikosa hiki.
Kama TFF.
Tupo hapa kwa ajili yao. Na nimalizie kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie jambo hili tuendee vizuri wa Tanzania.
Naye mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Sebastian Waryuba amewatakia kila laheri Simba kwenye mchezo wao dhidi ya US Gendarmerie.
Ni kuwatia moyo kwamba wanaweza wakatoboa, kwa maana kwamba kwa lugha ya siku hizi wanaweza wakatoboa, kwa maana kwamba sasa wamebakiza mchezo mmoja ambao ni muhimu sana, timu inayotoka Niger, na naamini kwamba wakijipanga vizuri wanaweza wakafaulu. Wakishinda tu ushindi wa point 3 wanaweza kusonga kwa hatua inayofuata. Kwa cha msingi ni kuwatakia kila laheri Simba, wajiandae vizuri ili waweze kufanya kucheza mchezo, wahakikishe kwamba wanatoka na ushindi. Mchezo ni maandalizi kisaikolojia, waandae kisaikolojia, lakini sijiamini sana maana huko nayo timu inajiandaa pia kuja kupambana. Kwa hiyo hakikisha kwamba wamejipanga vizuri na washabiki kama ikiwezekana, washabiki kama wataruhusiwa kuingia wengi, basi waruhusiwe kuingia wengi, watie moyo, hamasa, ili wana Simba waweze kupata ushindi wa siku ya tarehe 3 Jumapili April mwaka 2022, wasonge hatua inayofuata. Kwa hiyo tunatakia kila heri timu ya Simba ishinde, itatuwakilisha Tanzania nzima.
Tukielekea sasa kwa wananchi ni kwamba uongozi wa Yanga umesema umeanza kufuatilia kwa karibu hali ya majeraha ya kiungo wao Faisal Salum ambaye siku chache zilizopita aliondolewa kikosini cha Taifa Stars na watahakikisha anapata matibabu bora na ya kudumu.
Jambo lingine ni kuhusiana na mchezaji Faisal Salum ambaye alipata majeraha akiwa timu ya taifa, na timu ya taifa wakasema wamemrejesha kambini, wamemuondoa kwenye kambi ya timu ya taifa ili aweze kupata matibabu. Ni kweli tumepata taarifa ya daktari wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuhusiana na Faisal Salum. Na sisi baada ya kupata taarifa ya kawaida tumeomba ripoti sasa ya matibabu, kwa sababu daktari amesema kwamba majeraha ya Faisal ni ya muda mrefu, ni ya tangu Januari. Na kama mnakumbuka hapa katikati Faisal Salum alikuwa na majeraha yale yaliyomweka nje kwa kipindi kama cha wiki moja, wiki mbili, alikosa mechi kadhaa kutokana na maumivu hayo. Lakini sasa baada ya kucheza mechi ya Taifa Stars maumivu yamejirejea, na sasa tumeomba rasmi tupate ripoti ya tangu Januari kutoka kwa daktari wa timu ya taifa ili kama klabu tuweze kuyafanyia kazi kwa ufanisi zaidi. Tuhakikishie tu wananchi na wanayanga kwamba jambo hili tunalichukulia serious kabisa, tuko makini nalo kuhakikisha kwamba mchezaji wetu anapata matibabu ya uhakika, matibabu ya ambayo yatamrejesha uwanjani haraka, lakini pia ni matibabu ya kudumu ambayo tunaamini kwa uwezo tulionao kama klabu ya Young Africans yanaweza kupatikana. Kwa hiyo wanayanga wasiwe na hofu juu ya hilo. Hapa tunachokitaka ni kupata ripoti Ambayo tunaamini kwamba ripoti hii itatupa mwanga na mwongozo wa kuona nini kinatakiwa kufanyika juu ya matibabu ya mchezaji wetu huyu kwa manufaa ya klabu, manufaa ya timu ya taifa, lakini pia manufaa ya mchezaji mwenyewe.
Kocha mkuu wa Azam FC Abdihamid Moalin amekiri kwamba Aprili 6 mwaka huu watakabiliana na mchezo mgumu dhidi ya timu bora ya Yanga kwenye mchakamchaka wa ligi kuu ya NBC.
Well, it's an important game. For me, personally, Yanga is the best club in this country. And they have proven it at the moment. They are 20 points ahead of us in the league.
Ni mechi muhimu. Kwangu mimi binafsi, Yanga ni klabu bora katika nchi hii na wamelithibitisha hilo.
They're undefeated. So it's not by accident.
Alama 20 mbele yetu kwenye ligi na hawajapoteza.
Obviously, we know that they're a quality side, but it's another Premier League game for us.
Hii sio kwa kubahatisha. Ni dhahiri tunajua kwamba wao ni timu bora, lakini kwetu sisi hii ni mechi ya ligi.
You have to play against the best to be the best.
Unapaswa kucheza na walio bora nawe uwe bora.
So for us, it's an opportunity to get 3 points on the line.
Hivyo kwetu sisi hii ni nafasi ya kupambania alama 3 kwenye mchezo wa ligi kuu, na tunataka kuja kitofauti na tulivyoenda Namungo, na ndio maana tunajiandaa kwa mapambano ya nguvu, kwa sababu tunajua haitakuwa rahisi na huwa haiwi rahisi unapocheza na timu kama Yanga.
It's a Premier League game, and we want to treat it. So we're preparing ourselves for a good fight. We know it's not going to be easy, but it's never easy when you're playing against teams like Yanga.
Kwa hiyo tunaandaa mchezo wetu.
So we're very prepared for that game.
Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV. Kipindi hewani ni Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Klabu ya Mbeya Kwanza inaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya Biashara United ya mkoani Mara utakaopigwa Aprili 6 mwaka huu katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Kocha msaidizi wa Mbeya Kwanza Renatus Mayunga Shija amesema timu hiyo ina wachezaji wenye vipaji na wamegundua mambo manne yaliyokuwa yakiwasumbua. Taarifa zaidi na Kakuru Msimu kutoka Mbeya.
Ni katika sayansi na teknolojia MUST ambapo inashuhudiwa Mbeya Kwanza chini ya mwalimu Mbwana Makata wakijinoa hapa tayari kwa kabiri Biashara United ya mkoani Mara. Lakini katika kufanikisha jambo hili nimefanya mahojiano na kocha msaidizi Renatus Mayunga kuelezea nini wamekifanya ndani ya siku 10 hizi za mapumziko.
Kipindi cha mapumziko tulikuwa kwenye kozi muda wa siku 10, tumemaliza tumekuja. Problem kubwa ambayo inaikabili timu iko sehemu kama 4 hivi. Sehemu ya kwanza ni kwamba wachezaji wamepoteza confidence, ile hali ya kujiamini haipo. Wengi wanaona kama tumalize tu ligi sasa, lakini tunawahakikishia kwamba lazima imani na kujiamini irudi ili tuweze kupigana kuitetea timu yetu isishuke daraja. Hilo la kwanza la kutojiamini linaonekana. Cha pili ni kwamba utimamu wa mwili haukuwa uko sawa sana. Naona sababu kila mwalimu ana methodi zake za ufundishaji. Sisi tumekuja na methodi tofauti na wale walikuwa na methodi zao. Alafu sehemu nyingine ambayo ilikuwa na mapungufu ni balance of attack and defend. Ukiangalia balance kwenye ku attack iko ndogo, tuna magoli machache ya kufunga, alafu tuna leakage kubwa, tunafungwa magoli mengi. Na problem nyingine ni swala la kujitambua, ni kwamba wachezaji wanatakiwa wajitambue kwamba hii ni kazi yao. Naona ili kazi yao ifanyike vizuri ni lazima wajue nini wanahitajika kukifanya.
Of course ni kweli kama alivyozungumza mwalimu, ni kweli tulikuwa tunakosa confidence kwa maana tulikuwa tunapoteza mechi mfululizo. Wamekuja wametuweka chini, wametupa vitu vingi vya kutupa confidence, wametupa uhuru, wametupa kujiamini na kila kitu. Kwa kila mchezaji naona ana morali kubwa kwa ajili ya michezo ijayo.
Miongoni mwa jukumu kubwa la benchi la ufundi la Mbeya Kwanza chini ya Mbwana Makata ni kuhakikisha Mbeya Kwanza inasalia ligi kuu, na haya maandalizi yanayofanyika katika uwanja huu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST pengine yakaipa Mbeya Kwanza uhai, na wachezaji sasa wanajengewa uwezo wa kujiamini ili kuhakikisha timu hii inasalia ligi kuu kwa msimu ujao. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Jumamosi hii dhidi ya Geita Gold FC, kocha mkuu wa Mbeya City Matias Lule amesema wamejiandaa vya kutosha, huku akikiri kuwa wanakwenda kupambana na timu ngumu inayofanya vizuri kwenye ligi.
Game tunaofuata ni game ngumu, sio game rahisi. Timu ya Geita na wachezaji wazuri, ukiangalia kwawa kuna wachezaji wana experience na rani yao imekuwa nzuri, lakini hatuwezi sema ati game ipo, game ipo, na sisi tuko tayari, tumejiandaa vizuri kulingana na mazingira. Wamekuwa na rani nzuri, rani yetu imekuwa sio nzuri ugeni nyumbani, lakini Tunaweza kubadilisha kila kitu. We are coming all out to get results, good results. Kila siku naambianga washabiki wetu ndio mchezaji namba 12. Wakija hivi nguvu zetu ziko kwao. Waje kwa big number, hatuwezi kuangusha. Tuna mchezaji wa kukosa, wachezaji wote wako tayari, wako wazima, only wanangoja siku ya game tu.
Napenda kuzungumzia mchezo wa kesho kutwa baina yetu sisi Mbeya City na Geita Gold. Kwa ujumla tumejiandaa vizuri, kila mchezaji yuko seti kwa ajili ya mchezo. Nadhani kikubwa ni kile ambacho tumeweza kukifanyia mazoezi katika viwanja vyetu vya mazoezi kukihamishia katika mchezo wetu wa kesho kutwa. Kila mmoja yuko safi na tunaamini katika mchezo wetu ujao tutapata ushindi, Mungu akijalia.
Timu ya KMC imeendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa Jumapili hii wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo FC. Ofisa habari wa KMC Christina Mwagala anaeleza hali ilivyo katika timu hiyo.
Sasa kikosi kiko tayari kwa mchezo na mechi ni siku ya Jumapili tarehe 3, na leo tunavyozungumza ni Alhamis. Kwa hiyo tumebakiwa na siku mbili kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho. Na jana tumecheza mechi ya kirafiki na Kambiaso tukapata ushindi wa magoli 2. Ilikuwa ni mechi ya kutengeneza fitness kwa wachezaji, lakini pia kuangalia yale ambayo tulikuwa tumejiandaa. Kocha programu ambazo alikuwa ameziandaa kwa maana ya kurekebisha makosa yaliyoonekana kwenye mechi dhidi ya Coast pamoja na ile ya mwisho dhidi ya Yanga. So far wachezaji wamerecover kwa namna gani? Kwa hiyo tunachoshukuru kwamba kwa asilimia kubwa tumeona kuna mabadiliko na kwamba kuelekea kwenye mchezo husika tunaamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wana morali nzuri na wana hari ya kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kupata matokeo. Tunacheza nyumbani, tunacheza na Namungo, wenyewe ni wageni wa mchezo, na sisi tuko nafasi ya 7, wao wako nafasi ya 4. Unaweza kuona mchezo utakuwa na ushindani wa kiasi gani, lakini hiyo sasa haimaanishi kwa sababu tunacheza na timu ambayo wako nafasi ya 4 na sisi nafasi ya 3 sasa tukawa wanyonge. Tuko nyumbani, ni lazima tufanye kila kinalowezekana tupate matokeo mazuri.
Katika kujiimarisha kuelekea hatua ya 8 bora ya ligi daraja la pili Tanzania bara itakayofanyika jijini Mwanza kuanzia Aprili 15 mwaka huu, timu ya Tunduru Korosho FC imepata basi jipya aina ya Costa lenye uwezo wa kubeba watu 30. Basi hilo ambalo limenunuliwa kwa juhudi za wadau wa maendeleo ya Tunduru waliounganishwa na mkuu wa wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro limepokelewa na mamia ya mashabiki wa timu hiyo.
Lisimamiwe, lisije tena likageuka limekuwa basi la kubeba si wagonjwa kupeleka wapi? Wagonjwa ni ambulance. Naomba ieleweke sawa sawa, eh? Sio kwamba sitaki wagonjwa wahudumiwe, lakini mkianza michezo hiyo basi ili halitafika mahali popote. Ama mmejisikia mnataka si kupeleka basi wapi? Chingurunguru, mnataka mlipeleke kwenye makorogation. Ni muhimu mkalilinda basi kwa nidhamu, mkatumia zaidi safari za kwenye lami ili muweze kukaa nalo muda mrefu. Mimi kama mkuu wa wilaya ambaye nimeongoza tu huu mchakato wa wadau kuleta basi, kazi yetu mnaifahamu. Hapa alikuwepo Omera, mkuu wa wilaya, yupo? Yupo Omera? Kwa hiyo mimi nitaondoka, yaani naweza nikaweka hapa hii mic chini, mtakuta pana mkeka mpya. Mimi sipo hapa. Ndio maana nilikuwa natafakari kwamba ikitokea nimeondoka hapa ghafla, unamkabidhi DC anayekuja timu, hana uzoefu na mambo ya kulea timu na makundi makubwa ambayo ni complex kama haya. Unampatia timu, alafu timu inamfuata anamwambia DC tafuta milioni 5 twende Mwanza. DC anaweza na ofisi akafanya nini? Akahama. Ndio maana nikasema mkabidhi DC ili vijana wakija wanamwambia DC tumeishiwa mafuta, si ndio? Lakini gari tunayo.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.